Hakika dunia ina maajabu. Wakati mimi na wewe tukiendelea kula nyama na kujiramba, kuna mimea nayo inakula nyama. Karibu mpenzi mtazamaji, tuangazie mimea hii inayokula nyama. Itapendeza kama ukigusa hayo maandishi hapo chini ambayo yameandikwa subscribe. Kisha baada ya hapo gusa hiyo alama ya kengele. Hapo utakuwa mwanafamilia wa HD 700. Karibu tuangazie mimea hii inayokula nyama. Mimea mingine hukua mahali ambapo haiwezi kupata virutubisho vyote vinavyohitajika kutoka kwenye mchanga. Ili kuhakikisha mimea hii inapata madini hayo bila kupungua, mimea hiyo hutega, kukamata na kisha kuwala wadudu. Mtego wa kukamata nzi wa Venus, yaani Venus flytrap, ni mmea ulio na majani yaliyoumbwa mfano wa mdomo ambao hufunga wakati nzi wanapotua mahali hapo. Majani ya mmea wenye umbo la mtungi, pitcher plant, nao ni mtego wenye utelezi ambao una majimaji ya kumeng'enya. Mmea huu hupatikana katika maeneo ya tropic, mfano Borneo, Sumatra na Malaysia. Mmea huu jina la spishi unaitwa Nepenthes. Unaitwa hivyo kwa kuwa nyani wameonekana wakinywa maji yanayojikusanya kwenye vikombe vyake kwenye maeneo ya mvua nyingi misituni. Kwa mujibu wa kitabu kinachoitwa Hungry Plants, majani ya mmea huu ambayo huwa mfano wa jagi la maji huweza kuhifadhi maji kiasi cha zaidi ya lita. Vikombe hivyo hukusanya maji ambayo hutumika kumeng'enya wadudu. Kuna karibu aina 200 za sundew na zote hutofautiana sana kwa sura, saizi na mahitaji ya kukua. Nyingi ya spishi hizo Drosera zimefunikwa kwenye nyuzi. Hizi zinaweza kusonga, yaani kusogea, na kusaidia kwa haraka kukamata, kunyonga na kutafuna wadudu ambao watakuwa wamekamatwa. Mtego huu wa nzi ni moja ya mimea, jina la spishi unaitwa Dionaea muscipula, unaojulikana zaidi ambao hula nyama na hula zaidi wadudu wenye miguu minne, arachnids. Mmea mdogo ulio na majani karibu 4 hadi 7 ambao hukua kutoka kwenye shina fupi na kufanya mtego. Kulingana na Listinvest, mmea huo ni wa kushangaza sana, kwani unaweza kutambua tofauti kati ya hai na kilichokufa, na majani hayo yenye mtego huweza kufunga kwa sekunde 0.1. Batworts au mtego wa karatasi yenye dutu za kunata zilizo na sumu unaweza kuwa hai au kuwa kimya na kutegemea kamasi zinazonata kwenye majani kukamata mawindo. Spishi hii ya Pinguicula ambayo ipo katika orodha ya maua yanayodondoka kirahisi, orchid, pia hujulikana kwa maua yake ya kupendeza kwa rangi za manjano, nyekundu, zambarau au nyeupe. Mimea hii ya kumeng'enya hupenda kula mbu wanaopatikana huko Marekani. Jina hili linatokana na vifuko vidogo vinavyopatikana kwenye mmea huu. Jina la spishi unaitwa Utricularia na ni aina ya mmea katika jamii ya mimea inayokula nyama na hupatikana kwenye maji wazi na hunasa wadudu kwenye vifuko mfano wa balbu inayonyonya. Kulingana na Botanical Society of America, nywele ndogo za kugusa mlangoni pa kifuko hujua wakati wadudu mfano nzi wanapotua kwenye mmea huo ambao husababisha kifuko kilichosinyaa au kulegea kutanuka mara moja, kikanyonya maji na kumfungia kisha kumla mdudu huyo. Mimea yenye mtungi wa kunasia kamba, lobster pot plants. Jina hili linatokana na mtungi uliotumiwa na wavuvi kunasia samaki aina ya kamba, lobsters. Mmea huu jina la spishi unaitwa Darlingtonia californica, ambao hula nyama na hunasa mawindo yake yanapoingia kwenye mtego wake ambao unafanana na mtungi wa kunasia kamba. Windo hushindwa kufahamu njia ya kujinasua na nywele kwenye mtego huo hujikunja na kulazimisha windo kwenda chini ya jani ambapo humeng'enywa. Catapulting flypaper trap, mtego wa manati ya kunasia nzi.
Aina hii ya mimea ambayo hula nyama ina sifa zote mbili za kama vile batwords na kunasa kama Venus mtego wa nzi. Kuenea kwake zaidi ni Australia. Mmea huu jina la spishi unaitwa Drosera glanduligera, ambao hula nyama na hunasa mawindo yake kwa kutumia nyuzi zake za nje zenye kunata. Wakati mawindo yanapoweka shinikizo kwenye vishina hivi vifupi, chembe za chini za mmea huachia na kufanya windo linalonaswa kuelekea katikati ya mmea ambapo huliwa. Hii ni HD 700. Kwa hayo na mengine mengi usisahau kusubscribe.